Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na Paula. Kalima Story huwa ni mtu ambaye ni muwazi, ni mtu ambaye anaongeaga ukweli. Tunakumbuka kipindi cha nyuma alisema kwamba Diamond bana kwa Zuchu hakuna mapenzi, ila Zuchu ndo akampenda Diamond, lakini Diamond hajampenda Zuchu. Na Diamond anamtumia Zuchu kwa manufaa yake, kwamba akijisikia anahitaji kupumzika na mwanamke anamshtua Zuchu, upo free, Zuchu anakuja anafanya hivyo. Lakini pia sasa hivi amejaribu kumzungumzia Paula kwa sababu kuna ile video ambayo Paula alikuwa anaumwa, nadhani niliweza kuwasogezea kama sio juzi ni jana ama juzi. Kuna video moja ambayo Paula alikuwa anaulizwa, walienda kumwangalia, alikuwa ni mgonjwa, akasema kwamba anaumwa, lakini watu wamekuja kusalimia, yeye akasema kwamba nimemmiss boyfriend wangu, umeona. Kalima Story anamwambia kwamba huyu mtoto bado ni mdogo sana, mambo ya mapenzi hata yani hajui anasimamia wapi, hata kwenye mapenzi bado ni mdogo sana. Jinsi tu alivyolelewa, amelelewa kimayai mayai, halafu hata mapenzi ambayo yeye anayoongelea si yale mapenzi ambayo Kalima Story anayajua, yani bado ana utoto mwingi sana na hajakutana na tukio kubwa huyu la kuumizwa na kuachwa. Lakini kuna watu wamemwambia kwamba sasa unataka umizwe kiasi gani au unataka aachane na nani? Kama ameweza kudate na Rayvanny ambaye ni msanii mkubwa, amefikia tu wameachana, alafu unategemea eti atakuja aumizwe na nani? Huyu ameshakuwa sugu sasa hivi, hata kama akija kaachwa hawezi kuumia kama tunavyoumia sisi huku mtaani, kwa sababu kameshajua, kameshatembea na damu, nishatembea na Rayvanny, nishatembea na fulani, nishatembea mara kina Jux, alafu mwisho wa siku tukaachana, halafu leo hii eti nije niumie kwa mtu fulani kaniacha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wanamwambia Kalima Story, huyu bana hata afanywe nini, kameshakuwa kasugu, hakawezi kuumia kiasi kwamba yani kashindwa hata kufanya kazi zake kwa sababu ya mapenzi, kameshaachana na wanaume wengi mno, so hakawezi kuumia kiasi hiko ambacho nakifikiria wewe Kalima Story. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Kalima Story ameweza kuiposti, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa wameposti hiyo video ya huyu binti Paula Masanja, Paula Kajala.
Binti, pole.
Thank you.
Unaumwa nini kwani?
I don't know. I just miss my boyfriend.
Boyfriend na kuumwa vinaingiliana vipi?
Now I have fever.
Ha!
Kama kuangalia video, huyo akaja akasema kwamba yani ukiangalia hii video unakaona ka Paula na utoto mwingi sana, eti kamemisi mwanaume wake, anajilegeza, anaumwa kabisa. Unadhani vina muda basi, huyu mapenzi bado sana na bado hajaumizwa. Ipo siku atakuja kujua mapenzi ni konyo. Mapenzi ni ametokana manake ameenda, nimebidi nigeuze. Wasema yani huyu dada mpaka afike miaka 30 atakuwa kashafanywa sana, maana hapo alipo ana miaka 20. Ukimuuliza ashatembea na wanaume wangapi hakumbuki, yani katembea na wanaume wengi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu huyu binti katumika kweli kweli na ametumika vya kutosha. Akija afikie miaka kama mamake atakuwa hana sehemu za siri tena. Wasema eti I do now just like my boyfriend. Jamani wanaume tukazane kutafuta hela tu, hasa sisi mafundi bomba, tuendelee kupambana tu, tutafika huko ambako kina Paula wanapataka. Wanasema kwamba da, mtoto mdogo lakini mambo ya ajabu. Wanasema kabebi hako bado make makeup zinamkuza, yani kazuri kangesoma kangekuwa ni karembo kweli kweli. Sema tu ndo hivyo. Mama naye akili ndo kisoda kabisa. Ndio maana baba mtu aliamua kunawa, akasema huyu mtoto hamtaki tena, hamtaki kwa sababu ya tabia zake za kipumbafu. Wasema Paula anakuomba usiwe unapaka makeup. Sura yako yenyewe tu bila makeup unawashinda wanawake wengi sana. Wewe ni mzuri, usipake ma makeup hayo, unajaribu. Wasema Kalima Story, huyu mtoto kashashindikana, huyu mtoto anawajua mabwana wote, huyu mtoto kakutana na wanaume wengi toka akiwa anasoma. Mnakumbuka kipindi kile imevuja ile video ikasemekana ni ex ya Kapaula, bado walikuwa kako shule, lakini mpaka leo hii hakajaacha ujinga, kana ufala mwingi sana. Kwa hiyo huyu mtoto Anajua mambo mengi na wala si mgeni kwenye mapenzi, anajua mambo mengi kuliko hata wewe Kajala Mastori ambao unasema kwenye mapenzi bado sana. Na Paula of course ashazushiwa sana mara nyingi kwamba kuna video zimevuja za utupu, mara nini, mara maeksi, wengine wanasema kama nika Paula kenyewe. Kwa hiyo vitu ni vingi kweli kweli kuhusiana ambavyo vinamhusu mtoto, ambavyo vingine si vizuri kwa kweli. Lakini yeye anaamini kwamba huu ni ustar na ukiwa star lazima kuongelewa vibaya na watu. So huwa akaonagi hata shida mkikaongea vipi, mkikatukana, yeye anachoamini kwamba ni wakati wake, kwa sababu alichagua, ameamua kuwa fame, lazima haya mambo akutane nayo. Wasema yani wanambemenda aisee, kama kuna mtu anampeleka chooni anakosea sana. Huyu mtoto bado mdogo sana, ila mamake ndo kasababisha yote haya, acheni akutane nacho. Nasema hivi unaweza kuta duka lipo wazi hapo muda wote. Wanasema kwamba siku atakayokuja kupigwa na kitu kizito ataita maji mma. Lakini ndo hivyo tu, Watanzania hakutani na Watanzania ambao wamepinda kama ambao tunakutanaga nao sisi huku. Kwamba wanaume waliopinda, huyu binti huwa akutane nao. Siku akikutana naye afa akapigwa na tukio zito ataita maji mma, maji, atashindwa kuyatamka maji, ataita mma. Wakati huo sasa muda utakuwa umeshakwisha kabisa na watu hawana time naye tena. Kwa hiyo awe makini sana na walimwengu. Sasa kwamba kwa hiyo aliyemrekodi ni chawa wake au ni nani? Yaani kwa kweli mtoto mdogo tabia za ajabu kwelikweli, na mama mtu anafurahia tu, anachekelea kabisa, anaona ni kawaida mno mwanaye kufanya huo ujinga anaofanya. Wakati wake ukifika atakuja ajutie mama mtu, atasema kwamba ningejua nisingeruhusu mtoto wangu afanye haya yote, lakini utakuwa umechelewa sana. Kajala Masanja, kuwa makini, mlee vizuri mtoto wako, mlee katika misingi na maadili iliyo bora ili umwepushe na walimwengu. Wasema kwamba sisi sio shida zetu, watajuana wao wenyewe, sisi hayatuhusu. Aharibikiwe asiharibikiwe ni juu yao wenyewe, wapambane na maisha yao, we are not concerned on this. Kwamba aharibikiwe asiharibikiwe ni juu yao, wala wao hawahusiki, hao ni Watanzania. Wasema kwamba hii familia ina laana fulani. Mama anasumbuliwa na mapenzi, mtoto naye anasumbuliwa na mapenzi. Mama akipata mtu ana introduce kwa mtoto wake. Ukienda kwa mtoto kuomba namba ya mama, mtu anafanya angushio, anakupa na namba kabisa ya mama, unaenda kufukuzagamua kama kawaida. Hii pia story ishakutolewa na Mange Kimambi kwamba huyu mtoto bana, ukienda kuomba namba za mamake, unamtaka mamake, basi anakupatia. Jamani, sina uhakika, lakini Mange Kimambi kipindi cha nyuma aishawahi kuelezea hii swala. Wasa kwamba eti I do now just like my boy. Yaani huyu mtoto ni jinga kwelikweli, shule ilimshinda, amekalia watu wanaume. Utafika mbinguni umechoka wewe binti. Endelea tu na wewe udangaji wako usiokuwa na faida. Wenzako wanadanga kwa faida, wewe danga tu, mwisho wa siku yatakukuta mambo. Jamani, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini, tutakutana nayo baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.